Ni furaha kuwa ndani yako Yesu. Kazi yako ya msalaba imenifanya nifurahi. Ni furaha, ni furaha kuwa ndani yako Yesu.
Karibu kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment, mkiwa na Papa Masifa. Papa Masifa ndo naongea hapa. Ni siku nzuri sana, tunasema ni siku ya furaha kwa sababu tumesubiri wimbo huu wa Ni Furaha, na ndio maana tumesema ni siku ya furaha. Bernadette Mtenjwa ameachia wimbo wake wa Ni Furaha sasa hivi huko kwenye YouTube, una masaa 4 kwa muda huu ambao tunaongea sasa hivi, una watu 556 ukiingia kwenye YouTube. Na ukitaka kutizama wimbo huu tafadhali andika hivi Bernadette Mtenjwa. Kama gisi tumeandika hapa kwenye video hii, ukiandika Bernadette Mtenjwa utakwenda kuangalia wimbo wa Ni Furaha. Na huu ni wimbo ni mzuri sana, mimi nimeusikiliza. Mimi nampenda sana dada yangu huyu, bado ni mdogo na huwa namuombea sana aweze kuendelea kufanya kazi kwa sababu ana sauti ambayo nikisikiliza namuona kama ni yeye mwenyewe tu anayo kwenye kwa waimbaji wote wao wanaimba, na tukiungana pamoja kumsupport mimi na wewe ambao unisikiliza na kutizama kupitia Masifa Entertainment, anaweza akafika mbali. Why not? So nikwambie wimbo umetoka. Nimejaribu kuangalia wimbo kuona kama kutakuwa na maybe mambo ambayo tunaweza tukayasema si mazuri au si mabaya. Huwa tunasema sana kuhusu wasanii wao wanavaa vibaya, wanavaa hivi, lakini ukiangalia video amevaa vizuri sana. Inabidi tumpongeze kwenye hayo ambayo ameyafanya mazuri, na kama una lolote la kumwambia au kumtakia unaweza ukamwandikia kwenye comment hapa, hata hapa kwenye Masifa Entertainment tutapitia nayo sisi. Unajua sisi kazi yetu ni kuleta yote ambayo yanaendelea kwenye entertainment. So nitajaribu kuangalia comment za watu tuone gisi the way watu wamepokea wimbo huu wa Ni Furaha wake Bernadette Mtenjwa. Bernadette Mtenjwa wimbo wake huo. Nitaangalia comment ya Apolline Jafet. Apolline Jafet amesema hivi: Amena, ongera sana kwa kazi nzuri, Mungu akutumie zaidi mama mtumishi. Na hiyo ni Apolline, huyu ni mwimbaji mkubwa, ameshuka na kucomment. Huyu ni Joshua Promise amecomment kwa dada yetu huyu kwa kusema kwamba you are the only one in USA who deserve a queen of gospel artist. Ni furaha. Huyu ni Joshua Promise, yeye kama king amempatia Bernadette Mtenjwa kuwa queen wa gospel artist pale Marekani. Sijui una lipi la kuongea kuhusu kitu hicho cha ambacho Joshua Promise ameweza kuambia sema ana deserve kuwa queen wa muziki wa injili pale Marekani. Ni wengi, comment ni nyingi sana, nikisema nizisome zote hapa, nisome ya mwisho. Huyu ni Elena Bakari kutoka hapa kwetu Uingereza, acha kwa nisome na Uingereza nayo pia. Amesema nini? Elena Bakari yeye amesema kwamba ubarikiwe sana dada, Mungu akupandishe kwenye viwango vya juu juu sana, juu sana. Ni furaha kubwa, ndio maana unaona watu wanaweza kuongea mambo mengi. So hayo ni machache ambayo tunaweza kukaongea kwa sasa hivi, na kama hujaona wimbo huu, tafadhali ningekuomba uweze kuingia, uweze kuclick hapa chini kwenye video hii hapa ambayo tutakutilia, au kwenye ukiandika Bernadette Mtenjwa utakwenda kutizama wimbo huo. Asante, ulikuwa na Papa Masifa kutoka Uingereza.
Ni furaha kuwa